Karibu mtazamaji. Kuwekwa kwa vizuizi vya barabarani katika mipaka ya jiji la Nairobi kumesababisha mahangaiko kwa wale ambao walidhani wangekwepa vizuizi hivyo kupitia njia za mkato, huku wengi wakijaribu kutembea kwa miguu kuona iwapo wangeingia jijini. Hassan Mugambi, sijui yuko katika eneo lipi lile, anaweza kutufahamisha mengi kuhusu ujanja huo waliotumia baadhi ya wasafiri.
Naam, shukran sana Swale. Tuko katika eneo la Lukenya hapa katika barabara kuu ya kuelekea Mombasa, na kizuizi ndio kile pale ambacho maafisa wa usalama wameweza kuweka tangia hapo jana mwendo wa saa 1 hadi wa sasa, na wanasema wanaendelea kukaa hapo hadi wakati ambapo siku hizo 21 zitakamilika na makata hayo kuachiliwa. Lakini kuna mengi ambayo yanaendelea katika eneo hili, haswa kwa wasafiri ambao walitoka na basi hili lililoko nyuma yangu kutoka kaunti ya Kakamega hapo jana mwendo wa saa 2 na kufikia eneo hili, basi ambalo walikuwa nalo hapo jana liliweza kuwa lenye kuharibika na ikawa na mtafaruku fulani wa kimitambo na wakatumiwa basi nyingine, lakini kabla ya basi nyingine kuwasili, basi muda wa makataa ulikuwa umewasili. Kwa hiyo ni wasafiri ambao wametoka Kakamega wakielekea Mombasa, lakini kwa sasa wamekwama katika eneo hili kaunti ya Kajiado na hawana tena pa kwenda. Na tutakuwa tunazungumza tu na baadhi yao, labda wakuje watueleze tu ni vipi ambavyo wanapania kuendelea na safari yao. Hujambo?
Ujambo,
Kwanza kabisa tueleze jina lako, alafu tueleze ulikuwa unatokea wapi ukielekea wapi.
mi kwa majina naitwa Melda Onda. Nilikuwa nimetoka Homa Bay County, nikaboard gari kutoka Kisumu, nilikuwa naelekea Mombasa. So tumekuja kufika Athi River, gari ikaharibika, na hapo kitu kama inaelekea saa 11, 15 minutes to saa 11, wakajaribu kuitengeza mpaka wakashindwa, mpaka curfew ilitupata hapo saa 1 kama imeharibika tu. So tumelala hapa usiku mzima mpaka the next day. So ndio kampuni walileta gari ingine. Hii gari yenye sasa imesimama hapa imetuchukulia kitu kama saa 4. So kukuja nayo hapa kwa roadblock tukakatazwa tena, hatuwezi endelea. So sisi tulikuwa tunaomba tu kwa maombi yetu, tumeteseka ya kutosha, waturuhusu tu tupite tuende kama the road nini, the lockdown ya Mombasa haijafikia. Sasa saa hii tume nini hapa, tumewekwa hapa kutoka saa 4 mpaka saa hii, hata hii maji ya kunawa hatuwezi kunawa, hatuwezi tukula kitu. Tunaomba tu tusaidiwa na serikali yetu, yeah.
Asante sana. Swale, kama unavyoona ni baadhi tu ya abiria ambao wamekwama katika eneo hili, lakini kuna kimoja ambacho maafisa wa usalama katika eneo hili wamekuwa wakisumbuana nalo, haswa maafisa ama waendeshaji wa bodaboda katika eneo hili. Manake kile ambacho maafisa wa usalama wameweza kupata ama kuzindua ni kwamba waendeshaji hawa bodaboda ambao tunawaona sasa katika runinga yetu ni kwamba wako katika biashara ya kusafirisha abiria ambao wamefikishwa na gari za usafiri wa umma katika kutoka maeneo ya Machakos na vile vile kabisa gari za usafiri wa umma kutoka maeneo ya Nairobi ambayo yanaelekea na kuweka watu mita chache ama mita umbali na vizuizi vya barabarani, alafu wale watu wanaabiri zile bodaboda na kuweza kuvuka nazo katika upande huu. Tulipokuwa tunafika hapa mwendo wa saa 5 hivi tulikuwa tunaona kuna makabiliano fulani na maafisa wa usalama kati ya maafisa wa usalama na waendeshaji wa bodaboda katika eneo hili, lakini kwa sasa tunaona kwamba wamerejea tena na biashara yao inaonekana kuendelea. Maafisa wa usalama kile ambacho kilikuwa kinawafikia ni kwamba baadhi ya watu wanaabiri magari na kuwekwa mita chache mbali na kizuizi cha barabara, alafu wanaabiri bodaboda ambazo zinaendelea kuwavukisha katika eneo hili, jambo ambalo linatia changamoto kuu kwa makataa haya ya kuzuru kaunti ya Nairobi kutoka Machakos. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa, lakini tutakuwa tunaendelea tu kukupasha jinsi tunavyoendelea kupokea taarifa kutoka eneo hili.
Na Hassan Mugambi kutoka eneo la Lukenya.